Halo askari, kwa niaba, kwa sababu mimi ni mwenyekiti, kama katiba inaniruhusu, naomba yule mama atoke na nipewe jina lake, tufukuze wanachama sasa hivi.
Sitawahi yeye kiusiwa mie.
Naanza na huyu.
Mwenyekiti, sawa, una madaraka makubwa, vitisho vya nini? Ujiamini wewe mwenyekiti, kwa nini unafukuza mwanachama? Unajiamini? Ongea, sikiliza mwanachama anachosema, ongea, mjibu, kwa sababu hakuna mtu aweza kukutoa sasa hivi, sawa? Oh.
Kanuni kuu za mkutano mkuu hii hapa, nataka watu wa television waone. Ukurasa wa 31, kama mtu anayo katiba angalie aya ya 3. Mwenyekiti atakuwa na jukumu la kuhakikisha utulivu na utaratibu wakati wote wa mijadala. Anaweza kuchukua hatua zifuatazo dhidi ya mwanachama yeyote wa mkutano mkuu anayesumbua majadiliano: kuomba utulivu, karipio, kusimamishwa kikao kimoja au zaidi. Sasa yule mimi leo nimemtoa nje tu, sina haja ya kufukuza wanachama, nimemsamehe. Sipendi mimi kufukuzana wanachama. Anaweza kaja akawa mwenyekiti wetu, huwezi kujua, ana ghadhabu tu basi. Kuna mtu anauliza kule, mbona uwanja hujaisha? Nataka nimfahamishe, serikali yangu imejenga uwanja baada ya miaka 50, tena kusaidiwa na China. Sasa Rage miaka miwili na nusu atajengaje? Hebu tutumie akili tu. Unahitaji busara wakati mwingine. Mtoto wa kike anabeba mimba miezi 9, huwezi ukampa talaka baada ya miezi 2 ukamwambia hujapata mtoto, utakuwa huna akili. Na hapa imeandikwa pending, yani hatujalipwa. Hii ndiyo transfer matching system. Hii ni nyaraka ya FIFA. Wakati wa kuchukua hela kiujanja Simba hakuna tena. Kwa hiyo msiwe mnadanganyana huko, mnaongea kama vile mko kwenye kikao cha harusi. Nataka watu waone nimekuja na nyaraka hapa. Watu hawakawii kusema maneno ya urongo. Mimi sina shida, mimi mbunge bwana. Gari yangu ina bendera, nikitoka hapa yule askari atanipigia saluti, wewe utapita hivi.
Kwanza jambo kubwa kabisa linalotukera Simba, ukisikia mtu anasema tunamficha mchezaji kwa sababu atamchukua Yanga. Yaani Simba haina watu siku hizi wanaogopa wachezaji kuchukuliwa na Yanga. Bini Klabu ni nani? Bini Klabu ni nani? Wako viongozi au wanachama wa Simba wenye njaa wanaowaunganisha hawa kutufanyia fujo, wanataka kila siku wawe hapa.
Tunahitaji baraza la wazee wanne. Nitataja majina yao ambayo naomba baraza la walezi wa klabu. Nitataja majina, wanaoafiki wote wanyooshe mkono. Profesa Philemon Sarungi, Mama Rahma Al-Khalus kutoka Muscat, Mheshimiwa Fredrick Sumaye, Bwana Gracias Magori. Jamani, tunaweka hao wazito, tukikwama watusaidie. Hatutaki kuweka watu wanakuja kutuambia sina futari. Tunaelewana? Tunataka tutokane miaka 77, hii sio Simba.
Kuongea nimemruhusu. Kwanza msukuma mwenzangu huyu. Naomba niwafahamishe tunaongozwa na nini? Ndugu zangu wa Mpira Pesa, katiba hii inasema hivi: hakuna tawi lolote litakuwa hai kama halijasajiliwa makao makuu ya klabu. Sasa hii kazi ingine sio ya wanachama, kazi inaishia kwa kamati ya utendaji. Ni swala dogo sana hili. Lakini Mpira Pesa wamejifuta wenyewe kwa kuvunja katiba ya Simba, katiba ya TFF, katiba ya CAF na ya FIFA. Wamewapeleka mdhamini wa klabu mahakamani. Ndio Mzee Kilomoni, Hamisi Kilomoni alipelekwa mahakama ya Kisutu, tukamtetea, tukashinda pale. Kwa mujibu wa sheria, ukishahusisha masuala ya michezo na mahakama, huruhusiwi tena kuwa sehemu ya mchezo. Sasa hao wameshajiondoa wenyewe. Mimi nashangaa kwa nini tunataka kuwajadili. Tuna kazi ngumu sisi ya kuibadili Simba. Hawa wacheni hivi. Kama hamjui, wako pale wanauza simu, wanauza sijui nini luku, na wacheni wauze wapate riziki yao. Wana baisikeli wanakodishana pale. Lakini sio tawi liko pale kwa ajili ya kuongea masuala ya mpira. Kuna swala muhimu nilisahau, nataka nilitamke hapa hadharani. Nakusudia kusaini mkataba mwingine jioni ya leo kabla sijapanda ndege kwenda kula kuku Ulaya. Kwa mujibu wa katiba, ukishajiuzulu basi. Kwa hiyo sihitaji tena kueleza lingine. Baada ya kusema hapo, nafunga kikao mpaka mwezi wa 11. Simba oye!